Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Bado tuko na Tyreese leo, tuko nyumbani kwake na Tyreese leo, tunazidi kumwaga moto hapa nyumbani kwao kina Tyreese bwana. Leo tulikuja tukaonana na bibi mkubwa, tukapiga naye story, mama yetu, kipenzi chetu, ni pepo yetu pia hiyo.
Na bi mkubwa.
Kwa hiyo leo tupo hapa nyumbani kwa kina Tyreese, tunazidi kumwaga moto.
Amen, amen, yeah.
Pale tulipoishia siku zile, tuliishia pale
Pale nipo kwenye kampuni ya pili kule, tusha ile ya pili, achana ile ya kwanza ambayo unayokanyaga sasa.
kampuni ya pili.
Nipo kwenye ile kampuni ya pili sasa, nafanya kazi sasa kama kawaida.
Kampuni ya pili ya
Umeona sasa, ngoja sasa tunaendelea sasa pale tulipoishia pale kwenye kampuni yetu.
Tuendelee sasa pale patupoishia pale.
Basi sasa huku mwanangu yeye anaendelea kule kule Uche kwenye kampuni ile ile nyingine niliyomwacha. Basi ni kampuni ile niliyoifuata nini, tukapewa advance nini ya kufanya kazi. Kazi ni zile zile kama mwanzo, yani kama mimi vile vile, yani mtoto ni ule ule, si unajua zile kazi yangu ni section yangu ni ile ile tu, mimi niko zangu jikoni kama kawaida. Meli tupo karibuni nini watumishi karibuni 36 sijui 35, sijui unajua kwenye meli bonge la shipu hilo. Sasa ile hapo hiyo ilikuwa inapiga safari sasa trip, si unajua zile imechukua mzigo hapa nimepeleka Sierra Leone, unaona yani nchi tofauti tofauti, na kila nchi inayofika mzee tunatia nanga nini mzee, inafunga gati, tunashusha mzigo, tunaingia hoteli labda, si unajua zile kama vile yani tunakuwa kama watalii, unajua ukisafiri kwenye meli. Tumeingia hapa Tanzania mfano labda ile mmeingia pale ndio mshaweka meli yenu pale mjini bandari Dar es Salaam, au sio bwana? Mnatoka mnakuja huku posta posta kutembea, mnachukua labda hoteli labda ile Kilimanjaro hoteli pale, ndio mabaharia mnafikia kama vile hoteli nini, mnategemea sasa pale na mnagongewa, unajua mkiingia pale boda meli ikishuka ikiingia pale kuna manini wa migration pale, mabaharia wa nchi za kigeni wanagonga pale.
Pale.
Ndio maana kuna nembo kwenye wale maafisa migration wana muhuri wao bandarini, wana muhuri wao una alama kama ya boti. Airport stamp yao ina kama ndege hivi inaruka, ujue hapo ni boda ya uwanja wa ndege. Ukienda boda kuna alama ya gari au yani transit, hapo umekuja kwa njia ya basi. Kwa vile yani kufikia nchi fulani mnagongewa, mnaulizwa kabisa pale, kwa hiyo hapa mtatumia muda gani kushusha mzigo wenu? Labda bwana, tutatumia wiki 2 au tutatumia mwezi, unajua zile. Sasa mara nyingi sana mwezi inakuwaga ni nadra sana, mara nyingi wiki 1, wiki 2 tunagongewa pale wiki 2 au miezi 6, si unajua zile meli inashusha nini hapo, mshagewa advance, si unajua zile unatuma huku mzee kwa wachumba, si unajua zile huku wewe unapiga kazi kama kawaida, mteto kama kawaida. Sierra Leone vyombo vipo, si unajua zile unapoingia uraiani sasa ndio mnakuja kutembea nini, watu wanawashangaa ni maniga mzee, upo full overall, si unajua zile upo kwenye kampuni nini, mara umechukua taxi nini bwana, unamuuliza dereva taxi. Yani cha kwanza nikopo nikiingia tu nchi kavu kwanza, nishatoka kwenye maji kwanza, natafuta stock kwanza. Oh, bonge la dozi, si unajua zile, naulizia kazi iko wapi. Umeona bwana, lazima nijue kazi ilipo na kwa taxi bwana, mambo yetu haya tutapata wapi? Kwa dereva, madereva wajanja wanakuwa wanaelewa, si unajua hawa watu wa mastarehe hawa sometimes. Na kama ile meli ndio kwa niloingia sasa hivi, nikakutana na majunki watatu, mmoja mjunki wa koka zungu hilo liko yeye napenga koka tu afu mwingine mjunki wa jiwe na tai kama ile ninayokula mimi, afu sasa mimi nikawa nakula tai yenyewe ile msharafu wenyewe, si unajua zile. Kwa sababu mule kwenye meli mule tukakutana mijunki tuko hii mitatu. Sasa tukifunga gati nini ndo tumefunga nanga nini mzee, kwanza ya yake sometimes ndio stock chetu tunacho, lakini tutahitaji oa, hii nchi gani tumeingia? Oa, hapa tuko Senegali hapa. Senegali inabidi hapa tu tukatafute vyombo vyao hapa, nani mwenye kitu kikali hapa. Kwa hiyo inabidi tukiingia sisi pale tunaanza sasa misele yetu kwanza, tunachukua taxi, tunamuuliza dereva taxi, bwana, hapa vyombo tutapata wapi? Kwa hiyo dereva taxi tunakutana tupe hapo, tunatumia dola tu mzee baba. Hapo tuna change mnyamwezi tu, si unajua zile tushatoka melini nini, passport zetu ziko hapa, tuko full nondo, si unajua zile tunaingia kwenye magoli nini. Siku ya kwanza mzee tumeingia pale Sierra Leone kwanza, siku ya kwanza ile tumeenda kufuata madawa tu tukakabwa, tushavuta vizuri mwanangu, tunatoka tu tukakutana na chafu katukaba, sema mavumba, si unajua mimi chafu hela siweki, yani naweza nikatembea na wallet lakini niwe hata na milioni siiweki kwenye wallet. Yani kwenye wallet mule nitatia hata 10,000 au 20,000, kiasi kwamba hata lolote linalotokea yule ajue nina hela ile ile tu. Sijui ni mzigo siuwekagi kwenye wallet, yani ndio nilivyo, ni automatically Kibaka, lazima mzigo wangu mimi niutie mbali, niufiche sana. Kwa mimi mzigo unakuta na upigilia mbali, afu kwenye waleti mule kuna chambo tunaweka 10,000 viwili, yani vinoti viwili, ili mradi hata yoyote anayenikaba ajue kabisa ana kitu mtu wenyewe tulioikuta ni hichi tu. Kwa mimi hela zangu kwa napigilia nini kwenye waleti, sometimes kuna dola 10 tu au dola 50, basi hivyo yani. Tukiingia sasa siku hiyo tumetoka tumeingia pale, tumeingia Sierra Leone siku hiyo. Tumeshusha pale mzee, tumeshusha kampuni huku watu wanashusha, si unajua kuna forklift nini, wapo wapakuaji zile container wanashusha, wanaongeza mzigo mwingine. Sisi sasa tuko misele, sisi tushapewa pale rent ya wiki moja, kwa si ile wiki nzima ile, si pale ni misele tu, misele huku unaongea na simu na wachumba nini, sasa hivi mpo wapi? Mtarudi lini? Tunajua zile naongea simu, muda mwingine umeenda club au umeenda casino, unampigia kapteni, bwana vipi wewe leo utarudi bwana, tusilale nje ya hoteli bwana, hivyo. Sasa mwingine nachukua goma, si unajua zile, naenda kuruka kwenye guest nyingine, hoteli nyingine, si unajua zile. Hapo usiku ule muda wa kulala tunarudi hoteli yetu pale pale tulipopangiwa na kampuni na tupo na kapteni. Kwa hiyo ikawa ile nyoka bata tu mzee baba, si unajua sometimes bata bata mwanangu mpaka unashangaa yani hela inaisha na mkopa hela kapteni, si unajua zile bwana kapteni, bwana mazingira hapa safari, si unaona bado hapa. Kwenda hapa tukitoka hapa tunaenda wapi? Anakwambia hapa tukitoka hapa tunaenda hapa, tunaenda hapa na sasa ukiangalia zile ile safari na mimi hapa labda nishaunguza dola 3,000 tayari kwa nchi mbili tu nilizotoka au nchi tatu tulizopita tu nishaua dola 3,000 tayari. Nimesoma bwana, da nafikiria sasa ndo namuingia sasa kapteni bwana ila sasa kapteni akawa mimi na wale wanangu wawili wale sijui tupo majunki watatu, sisi ndo tunaongoza kwa kuwa na matatizo, naweza kusema hivyo, kwa kuwa na matatizo hivi, yani sisi ndo tunaongoza kuwa daily tuna matatizo, daily tunakuwa tuna mahitaji tu ya pesa, sijui umenisoma. Sisi wajunki watatu yani tunafanya kazi ndio kampuni moja, ila sisi tu watatu ndio mara bwana mke wangu kanipigia hapa simu bwana, da huko sijui nyumbani, si unajua zile yani toli toli inabidi upange ili utengeneze mazingira ya hela, si unajua ile ili mradi tu stock. Unajua mkiingia kwenye maji sometimes mwanangu chuma inatembea wiki mbili, mpo ndani ya maji tu, sijui umenielewa vizuri. Oe, mwezi sometimes chuma inatembea mwezi mzima mzee baba, siku 30 chuma iko zake kwenye maji tu. Sasa ipo kwenye maji hapo, sisi tu wazee wa kupemesa, wazee wa mitolijo, unatakiwa uwe na mzigo hapo wa kiasi gani? Na mavutaji yanatakiwa asubuhi, mchana, jioni. Sometimes na kadri unavyokuwa nao mwingi ndani ndio mwendo wa kupemesa tu. Ukishamaliza kazi, yaani asubuhi unaamka unaoga kama vile unaenda kazini, upo kwenye room yako nini, umejiandaa, umeoga nini, chukua overall lako, kila kitu chako pa, unapandisha ngazi, kuna flow kama unaenda floor tatu nini, umeenda kumtembea nani kule, unakutana kitchen, kitchen ni jikoni, wapishi mwe jikoni tupo kama 12 hivi wapishi tu, tunabadilishana badilishana shift, unaangalia leo, unaangalia timetable hiyo. Mimi hapa naingia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa napumzika, alafu nakuja kuingia Jumapili, siku nne nne. Ukipiga siku nne unapumzika, yaani ndio iko hivyo. Unaangalia ngoja ni siku nne zangu hizi naingia saa ngapi saa ngapi saa hivyo. Kwa asubuhi unaoga kama vile unaenda, sometimes unatoka mule mule kwenye meli, huku chuma inaenda ni mzee baba, chuma huku yeye inaenda, wewe meli inatembea kwenye maji. Ukichukua darubini ile mzee, unaangalia huku, uone huku, uone mnapotoka, uone mnapokwenda mwanangu. Sio poa, chuma kiko mkondo mrefu huko, lakini ndani humo starehe bata tu, si unajua kwenye meli mipombe mikali nini ile, si unajua yani ile raha tu kwenye meli mwanangu, kwenye jahazi ile, si unajua zile basi sasa ile siku ile nimemwambia kapteni bwana, bwana hela imeniishia bwana hapa afu wife kanitumia message hapa bwana, mazingira moja mbili tatu. Sasa wewe hela niliokupa kwani ile ina maana yote imeisha? Mimi nikamwambia sijui, unajua wanawake sijui wametumia vipi. Umeona bwana, na mimi waga siwafikiri kweli, na mimi kapteni lazima nimwambie ukweli, na lazima familia yangu pale waijue, kwa sababu pale kuna nafasi ya kuandika una mke, una watoto, una familia, si unajua lazima ujaze na namba zao za simu zipo. Yaani kampuni unaofanya lazima wakujue, ili hata unapokuwa unapata tatizo wao wanajua kweli huyu ni mtu tunafanya naye kazi, lakini anategemewa na mke, sio bachelor. Kwa hiyo sasa mimi nimejaza pale na wake wawili, kwa hiyo wanajua. Sasa kapteni ndo akaanza kujiuliza, wewe hela yote ile niliyokupa ina maana wale kwa hii miezi miwili tu ambao tupo hapa safari tu huu wa tatu tunaenda ndo washaimaliza. Umeona bwana, sababu ile pocket nini, pocket money ya kwanza nimegawa $5,000.
Yote bwana, 5,000 hapo kwanza utafanya shopping na uiachie familia kabisa. Si umesema una wake wawili, waachie huku, kaacha hata kama vipi 2,000 2,000, yani hivyo ndio unahakikisha kodi. Kwa sasa kapteni akaona ile dola 5,000 na maana kwa hii miezi 3 tu sasa hivi ndo bado hata tujafika safari yetu, hela imeishaisha vipi? Kumbe hapo sasa na mimi stoku yangu kule kule nimeenda nikakabwa, afu na huko sasa nikafikiria hapo tena tukikanyaga labda nchi mbili tatu nitakwenda kuja kutaabika baadaye. Kwa hiyo nchi ambayo ninaipata kazi kwa urahisi inabidi nibebe stoku, yaani ndikopo sikubali kwamba nisafiri kazi isije ikanikatikia njiani. Haya, mwezi mzima ndani hamna, mpo ndani ya meli afu majini, si unajua unga pale utaupata wapi? Ndio inabidi yani nikupona mimi niwe na stoku. Sometimes wanangu wananipigia simu, yule mteja mwenzangu yule anatoka floor ya 7 huko, anashuka anashuka, bwana da bwana, mimi stoku imeniishia bwana, ndani bwana, anakuja tunakuja kuvuta chumbani kwangu huko. Umeona bwana? Sasa chumba kwa smell ya harufu, unajua nafunga nafunga madirisha koko siku. Sasa moshi ule na harufu haitoki, umeona, na ndani hamna udi mule kwenye meli kusema eti uwashe udi, sijui umenisoma vizuri. Kapteni alikuwa siku nyingine labda nimeamka uchovu, nimechelewa, anakuja kunigongea kwenye room yangu. We vipi? Basi simpagi nafasi ya kuingia ndani. Siku moja kaingia ndani, mbona humu kuna hewa nzito sana eh. Oya puya, unajua zile ungada, oya ungada, kusema uvutie chumbani unaweza ukamuingiza mtoto mchanga hapo hata akazimia au akadondoka. Katoto kamba kachanga kabisa kametoka kuzaliwa kadogodogo, akafai kabisa, uingie naye unakula ule moshi, Hewa nzito vibaya mno, moshi wake ule, alafu haukawii, yani unakawia sana kutoka chumbani, yani ule moshi wa wale madawa, yani sio, yani sumu.
Hewa nzito.
Alafu ndo tunajiua wenyewe mzee baba, yani tunanunua wenyewe kwa bei, alafu tunaenda kujiua, yani we kill themselves, yani tunajiua wenyewe, umeona? Basi sasa kapteni akaniambia, wewe hela ile ishaisha, ina maana ishaisha. Akawa anashangaa, lakini no sweat, ila kwa sababu ni jembe tu na nikubali pale kazini, au sio? Ndo no way to go, ndo inabidi tu anazama mfukoni, basi njoo kesho tukutane kesho ofisini. Ofisini wapi? Kuna ofisi zetu mule mule ndani. Basi asubuhi mimi kumekucha, naenda kwanza kule ofisini kumuona. Ananigea bahasha, basi kwa hiyo sasa hapa tutawatumiaje? Inabidi mi nifanye mawasiliano hapa, nitumie namba zake. Hapo sasa ndo alipokuwa anataka kuja kunichanganya, akawa anataka vipi yeye hela nimpe namba, afu yeye awasiliane na watu ambao wako pale pale South Africa, wao wampe wamtumie mama watoto, alafu sisi huku unajua, yani ndio tulikuwa kuna nini, anatuandikia madeni yetu, yani mwisho wa mwezi wanatukata hela zetu, unajua zile wakawa anataka tufanye hivi. Sasa mimi sitaki, nataka ile chuma cash, mwenyewe nikawa na force anipe mwenyewe nikaitume, sijui mwenyewe niende mwenyewe Western Union, Niende nikatume.
Utume.
Umeona bwana, mimi nikawa na force hivyo, wakati ni hizi tu vitu ambavyo vinaeleweka. Mimi si nipo kwenye kampuni sasa, ni vitu ambavyo kapteni bosi wangu ule, basi nampa tu namba ya wife utacheza, bwana mtumieni huo mzigo kiasi kadhaa, mimi mtanikata mwisho wa mwezi. Sijui nini, ni vitu ambavyo hizi, lakini sasa yeye akawa anakuja kushangaa, vipi, mimi nataka ile chuma cash niwe nayo nikatume mwenyewe. Wewe nisoma vizuri wakati mimi Mimi hapo nishajijengea mazingira yangu kwamba ili nikachukue stock yangu mpaka ikafikia hatua sasa.
Kusoma.
Siku hiyo, siku ya kwanza akanigea vizinga hiyo, siku ya pili bosi akanigea, siku ya tatu akanigea, ya nne siku hiyo akaninukia, tunakaribia sasa kurudi na safari yetu, unajua zile, akaninukia, wewe bwana unataka ukatume wewe bwana, hapa sasa hivi sisi tumetoka zetu hapa, tunataka tuingie nini, tunataka labda tuingie, yani tuko nchi za karibuni, tuko mkondo wa Mozambiki tena hiyo tunageuka. Hapa sasa hivi tunaingia hii Nakala hii, tunamalizia poti ya Nakala hii hapa, hii Nakala poti. Tukishatoka poti ya Nakala tayari tuko Ubanguni hii hapa. Poti ya Nakala hii hapa, tunaingia zetu poti ya Eliza au tunaingia Richard Bay. Tushaingia poti zetu za nyumbani kwetu South Africa. Vumilia basi kidogo, na bonge la mwani hapo, na bonge la mwani pale, ndo alipoanza kudauti sasa. Hiyo wanaanza huyu atakuwa kuna vitu huyu anatumia si bure. Wao sasa wakaanza kunidoubt sasa.
Kudoubt, yeah.
Umeona bwana, hiyo ndo safari ya kwanza tu kampuni hiyo tunaianza. Lakini ndani ya safari tumesafiri, tumetumia miezi 8. Kuna ile miezi 8 yote ile sasa ndo tunarudi. Umeona bwana, tunarudi tu na suspect zishaanza.
Suspect tu na mimi zishaanza, nishaomba hela mara tatu, ya nne ndo nikagomewa, nikaomba ya kwanza nikapewa.